Neno linakuja, mtumishi wa Mungu amesimama, anasema haribu, maana anaona yule wa Maleki anayekusumbua wewe, mharibu, haribu, bomoa. Jina la Bwana lisifiwe. Wewe hata umesimama umerelax, jina la Bwana lisifiwe. Kweli huyo vitarudi, vitarudi vile ambavyo vilikuwa vimeenda. Jina la Bwana lisifiwe. Ukiambiwa haribu, haribu, ndio mtakuwa katika safari moja, usione. Na wakapata kuenda na wakafikia na wakapata kuregesha vile vyote vilivyokuwa vimetekwa nyara. Jina la Bwana lisifiwe. Si leo kile chochote kilichotekwa nyara chako kirudi katika jina la Yesu. Chochote kama ni ugonjwa, Mungu alete uzima katika jina la Yesu Kristo. Hakika Mungu anapenda yule anayemtumainia. Anasema ya kwamba anapenda yule mtu anayemtumainia. Ukisema wewe ni yote, basi itakuwa yote. Maana Daudi amesema wewe ni kila kitu, wewe ndio tegemeo, wewe ndio mchungaji wangu. Basi na yeye kila kitu anakuregeshea. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Hebu twende Mwanzo 21, 21 mstari ni ule wa 8, nisomewe 8 mpaka 21. Jina la Bwana lisifiwe. Ikiwa tuko katika safari moja, tukaweze kusikia neno la Mungu vizuri. Msikize yule anayesema, anayesoma neno la Mungu, na Mungu ataenda kukutendea. Jina la Bwana lisifiwe. Kaamini huyu Mungu, mtumainie. Amesema umtumainie. Kama umepata mtoto wa Mungu ama mtumishi wa Mungu, ukaweze kusoma. Jina la Bwana lisifiwe.
Genesis 21 verse 28. Mtoto akakua akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Mmisri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akuambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kibira cha maji, akampa Hajiri, akamwitika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji. Akaenda akajikaza kiriba, maji akamnywesha kijana. Mungu akamwambia pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Akakaa katika jangwa la Parani, mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri.
Amen. Neno la Bwana linasema ya kwamba huyu Ibrahimu mtumishi wa Mungu, jina la Bwana lisifiwe. Ibrahimu tunajua ni baba wa imani, Mungu alikuwa pamoja naye, jina la Bwana lisifiwe. Maana alipo Zaliwa huyu Isaka, basi kulikuwa na hiyo pati, na ile pati huyu tunaambiwa yule Ishmaeli ambaye ni mtoto wa Haji alikuwa anafanya dhihaka. Sara akakasirika. Jina la Bwana lisifiwe. Lakini sasa Ibrahimu alipoambiwa na Sara kuwa huyu kijana hatarithi kama vile Isaka atakavorithi, jina la Bwana lisifiwe. Basi jambo hili lilikuwa gumu kwa Ibrahimu kwa sababu ni damu yake. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa sababu Ibrahimu amemtumainia Mungu, akasikiza sauti ya Mungu. Aliambiwa, sikia sauti ya Sara anasema nini na ukayatimize. Jina la Bwana lisifiwe. Neno la Bwana linaniambia kwamba Ibrahimu alijaribu kwa sababu amemtumainia Mungu kwa miaka yake yote. Mungu amemtendea mambo makuu. Hata alikuwa hajapata mtoto na akapata yule mtoto. Alikuwa muda mrefu. Kwa sababu Ibrahimu alimtumainia Mungu. Sasa akasikia sauti ya Mungu. Akasema huyo pia nitamfanya taifa kubwa, usiwe na shida. Jina la Bwana lisifiwe. Ibrahimu aliambiwa Isaka nitamfanya taifa kubwa na Ishmaeli pia ataenda kuwa taifa kubwa. Jina la Bwana lisifiwe. Ibrahimu akatumainia Mungu. Alikuwa anajua kabisa Mungu hawezi kumwangusha hata siku moja. Maana yoyote alikuwa amemwahidia alikuwa anamtendea. Jina la Bwana lisifiwe. Ingekuwa ni mimi ambaye sijamtumainia Mungu, basi mtu yule ambaye hajamtumainia Mungu hangekubali kuacha damu yake inaenda tu hivyo.